Wangu wa Marejeo TV, karibu tena kwa kipindi kingine bora cha mwendelezo wa ujumbe kwa makanisa saba. Kama ambavyo nimekwisha kukueleza kwamba katika kanisa lile la Smyrna, kanisa ambalo lilikuwa na mateso makali na baadaye watu walikamatwa wakafungwa miaka 10, wengine walitiwa gerezani, wengine waliuawa, ikawa ni heka heka za hapa na pale kwa ajili ya injili ya milele. Lakini leo nakuletea tena ujumbe mwingine wa kanisa linaloitwa Pergamo. Katika kitabu kile cha Ufunuo, bado tuko kwenye Ufunuo, mtazamaji wangu na msikilizaji. Ufunuo sura ya pili fungu lile la 12, Biblia inaandika: na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na jua na pajua ukaapo, ndipo kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atiaye ukwazo mbele ya Waisraeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe una watu wayashikao mafundisho ya Wanikolayo vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Mtazamaji wangu, Ufunuo kama ambavyo nilikueleza na kama ambavyo tunaendelea, lazima ujue kwamba kuna vitu vingi muhimu kwenye kila kanisa, lakini hasa tutakuwa tunaangalia vitu vitatu au vinne muhimu. Namba moja, tutaangalia jina la kanisa. Namba mbili, tunaangalia muda wa kanisa. Namba tatu, tunaangalia hasa ujumbe wa kanisa hilo, na hasa tutajaribu pia kuhusianisha na maisha yetu. Lakini namba tatu, nini wito wa Mungu kwa kanisa na kwa waumini, hasa na wewe mtazamaji wangu popote ulipo. Kwa hiyo kanisa la Pergamo sasa linamaanisha kimo au mwinuko. Mji wa awali wa Pergamo ulijengwa juu ya kilima chenye mawe mengi kilichoinuka futi 1000 juu ya usawa wa bahari au juu ya bonde. Na kanisa hili linakadiriwa kwamba lilikuwepo tangu mwaka wa 313 AD mpaka mwaka wa 538. Wakati huo sasa, mtazamaji, Shetani alikuwa anabadili mfumo wake wa kunamna ya kuliendea kanisa ili kuharibu ukweli uliokuwepo. Kumbuka kule Smyrna walikamata, walikuona una injili, ulikamatwa, uliuawa. Au ukionekana kuuawa ni changamoto, wengine walikamatwa wakati wa gerezani. Sasa shetani anaona kadiri watu watano wanavyouawa, damu yao ilichemka. Kesho wangekutwa watu zaidi ya 500, huenda wangeongoka. Lakini shetani akaona, mbona siwezi kuzuia. Kwa hiyo katika kipindi hiki, mtazamaji wangu na msikilizaji, wa mwaka wa 313 hadi 538 AD, shetani alikuwa anabadilisha mfumo. Kimombo tunasema the devil was changing the strategical. Aliona kuua ni ngumu, sasa anabadili pole pole, lakini kwa uhakika utanielewa. Sikiliza, katika kanisa hili, hapo ndipo ambapo kanisa lilitukuzwa sana mbele ya ulimwengu. Huu ulikuwa wakati wa mateso yalipokoma kabisa, na baada ya mateso kukoma, kanisa likaharmonize.
Kanisa likapatana na serikali, na ndipo mahali sasa ambapo mtumishi wa Mungu mmoja anayeitwa Mfalme Konstantini, mfalme wa Rumi, ambaye alikuwa mpagani, ndipo sasa na yeye akajifanya ameongoka, na hapo akajiunga na kanisa, hapo akajiunga na kanisa, na hivyo kanisa likatukuzwa na kusifiwa, likiingia katika wakati wa hatari kubwa. Na hapo sasa kiti cha enzi cha shetani kikaonekana. Maana sasa kiti cha shetani, mahali maalum shetani anapofanya kazi katika kipindi hiki, ndipo ile siri ya kuasi ilipoanza kuichafua kanisa polepole pole. Kumbuka katika kanisa la Efeso injili ilikuwa safi, ubatizo wa maji mengi. Kumbuka kanisa lilikuwa safi, utunzaji wa Sabato. Kumbuka kanisa lilikuwa safi, ulaji wa vyakula najisi kamwe havikuguswa, mtazamaji wangu. Lakini kwenye kanisa hili la Pergamo, sikia, shetani akabadilisha polepole, akabadilisha polepole mfumo. Baadaye akaanza kuingiza, akasema kubatiza kwa maji mengi sio lazima. Hata hivyo wafalme wenye mavazi ya kifalme wangebatizwaje? Kwa hiyo mfalme Konstantino mnamo mwaka wa 321 akabadilisha mfumo wa ibada ya ubatizo. Sikia, nimekwambia ibada ya nini? Ya ubatizo. Kwa nini? Ubatizo ni ibada. Akabadilisha kutoka kwenye kuzamishwa maji mengi, yeye akasema mavazi yatachafuliwa. Kwa hiyo akaanza kunyunyuziwa maji. Lakini akabadilisha ukweli mwingine, wakasema sio lazima mtu mzima abatizwe, maadamu tu juu ya imani ya wazazi na jumuiya zao watoto waweza kubatizwa. Sio hivyo tu, wakasema hapana, hata pamoja na Sabato ni takatifu, lakini tunaweza kusali siku nyingine. Nataka nikwambie katika kipindi hiki ndipo mahali ambapo shetani alibadili mfumo na akaingiza mafundisho ya uongo. Lakini katika fundisho hili tunapata vitu viwili vya muhimu ambavyo lazima mtazamaji na msikilizaji nikuelekeze. Katika fungu hili anasema ninafahamu mahali alipo Antipa. Labda nikuelekeze kidogo. Antipa ni nani? Sikiliza. Antipa, anti maana yake ni kupinga, na pa ina maana ya baba au papa, pop. Hivyo hawa Antipa walikuwa ni wale waliokuwa wanapinga kukua kwa uwezo na stahili ya upapa. Baada ya kuona kwamba kanisa lilikuwa linachangamana sasa na vitu vya kipagani, wakatokea waaminifu walikuwa wanaitwa Antipa. Anti maana yake ni kupinga, pa maana yake ni paposi, kwa hiyo ni baba au papa. Kwa hiyo wakatokea na wale Antipa waliuawa. Ndio maana kwenye fungu letu unasikia anasema hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, yani katikati ya kanisa wakatokea waaminifu wa Mungu waliopewa jina la Antipa, maana yake ni wapingaji wa kipagani. Na hivyo katika kupinga huko hawakuwa salama. Mara zote mtazamaji wangu na msikilizaji, unaposimamia ukweli wa neno la Mungu lazima upingwe. Lakini habari njema ni hii, hakuna mtu mwaminifu anayepinga vitu vibaya ana yeye akaishia kwa mbaya. Mara zote anaheshimika, na anayemheshimu kuliko mtu yoyote ni Mungu aliye juu. Haleluya! Sikia, wengine kwa hiari waliukana ukweli wa Mungu ili kunufaika na maslahi na utajiri wa ulimwengu na heshima zake, kama vile Balaamu alivyokuwa tayari kuwalaani Israeli ikiwa angelipwa malipo makubwa zaidi. Utapata kisa hicho cha Balaamu katika kitabu kile cha Hesabu 22 fungu la 25. Bila ya kuonekana, desturi za kipagani zilipenya kuingia katika kanisa la Kikristo, na hivyo mateso yakaisha, lakini uongo mwingi ukaliathiri kanisa. Unajua ni afadhali kuteswa. Unajua ni afadhali tukaona unapitia katika changamoto kubwa kuliko kuruhusu uongo. Maana uongo ukiota mzizi leo, kesho, baadaye itabeba mimba, na hiyo mimba itazaa mtoto, na mtoto atakayezaliwa hatakuwa na jina. Maana ukimuita mwongo, hakuna anayependa kumuita mtoto wake mwongo.
Ukimuita asiyesikia, maana yake hakuna mtu atakayetaka kukaa na mtoto asiyesikia. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu uliye hai, wewe unaalikwa katika mchana wa leo, ruhusu maisha yako yapate jina la Antipa. Pinga uongo, pinga upagani, pinga ibada za sanamu. Sikiliza vizuri. Hivyo baadaye wafalme wakaingia ikulu, na baadaye kanisa likachangamana pamoja na serikali, na baadaye wakaanza kubadilisha nadharia za Mungu za kweli, wakabadilisha nadharia, na baadaye wakaanza kupokea mapokeo ya wanadamu. Uongofu wa jina tu wa Konstantino mwanzoni mwa karne ya 4 ulisababisha furaha kuu, na ulimwengu ukiwa umevikwa mfano wa uadilifu uliingia kanisani pole pole. Leo utasikia habari za mashoga, utasikia habari za wanawake kuoana na wanawake wengine. Lakini umewahi kujiuliza mambo haya yanaanzia wapi? Yalianza zamani. Maana ikiwa kweli ya Mungu ilianza kupigwa chini tangu mwaka wa 313, mtazamaji, na uongo ukaingia pole pole kwa vazi la uadilifu. Leo ni neema ya Mungu itatakiwa, na ndio maana tumedhamiria katika mitandao ya kijamii na katika YouTube kwamba wewe unayenitazama upate kuelewa ya kwamba ni afadhali kuwa mwaminifu kuliko kuishi uongo ambao utakugharimu kesho. Maafikiano hayo kati ya upagani na Ukristo yalileta kukua kwa yule mtu wa kuasi aliyetabiriwa, ambaye alitabiriwa na unabii kama apingaye na kujinua nafsi yake dhidi ya Mungu. Lakini ili kunufaisha na heshima za ulimwengu, kanisa liliongozwa kutafuta upendeleo na kugawa mkono na wakuu wa dunia, na hivyo likiwa limemkataa Kristo lilishawishika kushiriki katika utii wa mwakilishi wa shetani, yaani askofu wa taasisi moja ya Kirumi. Na hivyo natamani nikufungulie Biblia katika kitabu kile cha Warumi. Natamani nisome fungu hili mtazamaji wangu na msikilizaji. Katika kitabu kile cha Warumi, Biblia niliyonayo hapa inasomeka hivi. Sikia, Warumi 2:28. Maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara siyo ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitokani kwa wanadamu bali kwa Mungu. Yaani sikiliza, katika kitabu kile, katika kanisa lile la Sumina tuliwaona wale Wayahudi ambao waliwatesa watu. Sikiliza nikwambie, wale hawakuwa halisi. Na hapa sasa, baada ya kugundua ya kwamba kuua kunaleta matatizo, wale wale Wayahudi, upagani ukabadili mfumo pole pole. Leo kila mwaka, sile kila sherehe zinapewa vipaumbele. Utashangaa kugundua ya kwamba hata leo wale watu ambao Mungu aliwaleta duniani kwa makusudi maalum wanageuza makusudi ya Mungu. Kwa nini leo mvua hazinyeshi? Kwa nini leo hali imekuwa mbaya, mtazamaji na msikilizaji wangu? Ni kwa sababu sisi tuliopewa heshima kidogo punde baada ya malaika tunakataa heshima hiyo na kujifanya kana kwamba si viumbe wenye akili. Sikia, ujumbe wa kanisa la Pergamo ni huu. Ujumbe wa kanisa la Pergamo, Biblia nilionayo inasema hivi. Naomba nikusomee. Ujumbe ni huu, anasema hivyo: tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu ya huo upanga. Sikia, juu ya upanga ukatao kuwili. Katika kitabu kile cha Waebrania, waraka wa Waebrania, upanga ukatao kuwili ni nini, mtazamaji wangu? Waebrania sura ile ya 4. Waebrania sura ile ya 4 fungu la 12. Nataka nikufunulie kidogo upanga, kufanya vita kwa juu ya upanga.
Waebrania 4:12 Biblia inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo Mungu anasema, wewe unayealikwa kusikiliza ujumbe huu, achana na kuungana na upagani, achana na ibada za sanamu. Usipoacha hivyo, nitakuja, nitafanya vita na wewe. Na hivyo baada ya kufanya vita, tunaendelea. Baada ya kufanya vita, nini kitatokea? Sikiliza, anasema hivi, Ufunuo 3, Ufunuo 2, tunaendelea na ile fungu lile la 17 na 10 na 17 inasema, yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kwa nini? Kwa maana yeye ashindaye nitampa kula. Kwa hiyo wito wa Mungu ni kwamba bado tuko kwenye vita. Vita vinatangazwa, vita kati ya wema na uovu, vita kati ya shetani na Mungu. Yule atakayeshinda na kuwa upande wa Bwana utapewa kula mana. Haleluya! Utapewa kula mana ambayo imefichwa. Sikia, utapewa kula mana ambayo anasema mana iliyofichwa. Lakini namba 2, utapewa jiwe jeupe, jiwe la thamani kubwa sana. Lakini kubwa zaidi, anasema kubwa zaidi ni kwamba utapewa jina jipya ambalo hakuna mwingine. Mimi naitwa Mchungaji Kois, mtazamaji, na yule mwingine na wewe unaitwa kama jina, lakini siku hiyo Bwana atakupa jiwe, jiwe la thamani kubwa lenye jina ambalo hakuna awezaye kujua isipokuwa ni wewe peke yako. Kwa nini usishinde?
Amen.
Kwa nini usikubali? Kubali kuachana na ibada za sanamu, ili wewe na mimi tuwe katika miongoni mwa watakaopewa ahadi ya mana iliyofichwa.
Amen.
Ni ombi lako, tafadhali tuombe pamoja.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji wa Marejeo TV, kwamba siku ya leo atakubali kutengana na upagani, atakubali kutengana na ibada ya sanamu, atakubali kufanya shauku ya kusoma neno lako na kukuamini wewe hata ujapo mara ya pili, ili utakapokuja na mimi na yeye tuwe pamoja katika makao ya milele. Kwa Yesu Mwokozi wetu, amen.
Amen.